Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika mwendelezo wa kukumbushana mambo ya aina mbalimbali, hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na alhamdulillah, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ametufikisha mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko katika kumi la mwisho, kumi la kheri, kumi ambalo Muislamu unatakiwa ukeshe katika kufanya amali njema, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, kwani hakika sisi ni wenye kumkosea Allah kwa kujua au kwa kutojua, kwa bahati mbaya au kwa kukusudia. Na hii ndiyo sunna. Bi Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa mimi nitahisi kwamba usiku huu nilionao leo ni usiku wa Lailatul Qadri, niseme nini mimi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamfundisha maneno ambayo ametufundisha na mimi na wewe, akamwambia aseme hivi: Allahumma innaka afuwu tuhibbul afwa fa'fu anni, ewe Mola wangu wa haki, hakika wewe ni mwenye kusamehe na unapenda kusamehe, basi nisamehe mimi, na ikiwa mko wengi, fa'fu anna, tusamehe sisi. Hii ndio sunna katika kipindi hiki, tukithirishe kuomba msamaha. Hakuna jambo bora tutakalokuwa tumelipata kama kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ili tuupate msamaha huu, kuna jambo lazima tulifanye mimi na wewe. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Nur amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walyafu, sameheaneni, walyasfahu, na musahau yale mliokoseana. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi nyinyi hampendi kusamehewa na Allah? Kama mwapenda, mbona nyinyi hamko tayari kusamehe? Wallahu ghafurur rahim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe na mwenye huruma. Ndugu zangu katika imani, tukithirishe kuomba msamaha wa Allah na sisi tusamehe, ili iwe sababu ya Allah kutusamehe makosa yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.